Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 176, kusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na shehe. CassyPool ni aje jo?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema.
Yeah.
Kila siku tunasemanga za ndani shehe.
So
Atachambua ndani mwanangu.
Lazima nikuambie jo, mi unajua ni wale wa jaka nikuwa na interact na kiswa hivi hivi, so lazima nijue hii shehe umaanisha.
Shehe ni word tu ambayo inatumika kama kiongozi wa dini ya Kiislamu.
Oh, okay.
Lakini naifahamu, naipenda na naienzi sana. So ikabidi nijiite, sijiiti shehe lakini natumia tu shehe. Kwa nasikia rafiki yangu anaita mtu shehe kabisa.
Yeah. Oh, so ukaenda nayo.
Unaenda nayo tu, ni vibe, ni kitu ya kufurahisha tu. Unajua kwa hii dunia lazima uongeze vitu na utoe vitu.
Yeah.
Na siku zisonge, depression iko mingi sana ndugu yangu. Usipofanya hizi vitu utakufa, utazikwa. So ongeza ongeza vitu na maisha isonge ndugu yangu.
Yeah. Okay. Alafu the next thing lazima nikuulize jo, Kiswahili sanifu unakuwaga na Kiswahili mufti. Ni juu ya nini?
Unajua mimi mwenyewe sijai kupita Kiswahili shuleni.
Yeah.
Hii hata ingine ukipata mtu mwenye anajua Kiswahili kisanifu atajua hizi ni za kuongezewa tu.
Yeah.
Hii sio hizi za kuongezewa tu ndugu yangu. Mimi hata sijui hiyo kabisa, lakini na enzi pia Kiswahili. Nimeishi Tanzania kama mwaka moja.
Oh, okay.
Ikabidi sasa nijifunze kidogo, lakini sina ile kabisa fluent Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, TZ ulikuwa wapi?
Nilikuwa Masaki.
Masaki. Masaki iko area gani?
Masaki kwa Dar es Salaam, Sheikh.
Yeah, uko Dar es Salaam. Oh, okay. Hiyo shehe tulikuwa tunaingoja.
Masaki kwa Dar es Salaam.
Eh.
Kuna pale panaitwa Mbezi Beach. Kuna pale panaitwa Sinza Madukani, Mlimani City.
Yeah.
Sasa huko ndo babu ndo nilikuwa nimeketi huko ndugu yangu.
Yeah.
Yeah.
For one full year and nikarudi mtaani, unajua kusaka hela.
Yeah. Ulikuwa na biashara gani?
Biashara ndugu yangu za ndani usitake kuingia sana.
Yeah. Yeah. Yeah, sisi ni waga hao. Hizo ndio zinakuwaga zetu hizo.
Za ndani kwa okay, by the way tulikuwa tunatoa mahindi kutoka Zambia, lakini sasa mimi nilikuwa na coordinate kutoka huko.
Oh, okay.
So ikabidi nidunge hema huko. Ya tukileta Kenya.
Oh, okay, okay.
Yeah.
Na walikuwa na kutritaje cause muskia TZ waga wako very, unajua?
Watanzania ni watu wazuri sana, lakini shida tu ni moja kwamba mabinti zao hawakubali foreigners.
Yeah.
Ya mwaka moja ndugu yangu naweza tumia kwa kutongoza mtoto wa kike.
Yeah.
Alafu wanajipenda wenyewe kwa wenyewe. Yeah, but they're nice, good, they're good people, you know.
Yeah. Mimi nafikiri kuna mtu alikuwa anatuambia the other way round, alikuwa anasema ukisikia hii kizungu yetu waga
Yeah. Hamna, usiaidanganywa ndugu yangu.
Mm.
bendera inateremka.
Watanzania wanajipenda wenyewe kwa wenyewe ndugu yangu. Wakenya ukienda huko lazima uongeze na hela mfukoni.
Oh, damn, mimi nilikuwa najua pale jo.
Yeah. Hebu jaribu nenda Tanzania ukae wiki mbili, ukipata mtoto wa kike kuja nitakuongezea hela.
Mm.
Ah, sasa mimi shida ni vile tusha settle, nitachapwa na sufuria nikirudi Nairobi so.
Hilo ni
No, mademu wa Nairobi wako generous.
Yeah.
Sana sana ukikuja Nairobi wako generous, na vile wana treat hata Tanzania na foreigners, mimi husema hamjui vile hawa watu wanatutreat huko nje.
Yeah.
So msikuwe generous sana kwao kwa sababu wao hawako generous kwetu.
Yeah.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Yeah.
Lakini nafikiri mademo Nairobi wako generous kwa watu wa Tanzania kweli? Kwa zile kizungu kabla ifanye demo wa Nairobi avue.
Sio demu wa Nairobi sio kizungu tu. Demu wa Nairobi ni mtu ambao unajua wako wengi sana ndugu yangu. So labda saa ingine wakiambiwa kwamba wataoleka wanaingia tu mara moja.
Okay.
Yeah.
Kuzata kuna ile moja wewe ndio upenda kuenjoy Diamond. Pia si tushaulizaga Diamond aliingizaje Tanasha box? Cause hiyo conversation iko ina happen aje.
Sasa Diamond jina kubwa East Africa, watakosaje kuingisha Tanasha ndugu yangu?
Yeah.
Na wewe unajua mademu wa Nairobi ni maopportunist ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, ukijenga jina kidogo unapanda pia nao. So I think Diamond with a big name, hata kuja tafute nani hapa atapata tu. Bora tu uko you know, mademu wa Nairobi wanataka kujirelate na celeb, I'm dating Mwafrika, you know.
Yeah.
And then kidogo na ukipiga simu anaonyesha na Mwafrika ndio ananipigia, alafu kuna wapumbavu wenzake pale kana sema Mwafrika mmoja yule, ndio hivyo. Lakini hawajui ya kwamba kuna maisha nyuma ya Mwafrika.
Okay, by Mwafrika tunamaanisha hawa watu wengine, si
Ni example.
so nini, kwanza acha nikuulize, Kiswahili sanifu ni kuni kuwa place ikiwa wet imeloa maji ama sikuloa?
Sasa ni kuloa tu ndugu yangu.
Yeah, sasa tunasema nini? Maybe Diamond aliambia Tanasha, "I'm 30th."
I'm 31st.
Tanasha kaloa.
Eh.
Akaloa kabisa.
Yes.
Unajua watu wanajua, watu wengi wanahisi ya kwamba Kiingereza ni kitu muhimu sana. Hata hapa Wakenya unasikia watu wengi wananiambia, mbona Cassypool ongee Kiingereza?
Yeah.
Kiingereza kinge tu. What is so special about kuongea Kiingereza? Ndo nini? Watu wengi wanaongea Kiingereza na wanateseka hii town ndugu yangu.
Najua.
Ogopa mtu anaongea Kiingereza shehe.
Yeah.
Ukipata mtu mnakutana mara ya kwanza anaongea anasema you know, ogopa ule ana njaa anakufa njaa. Kiingereza ni njaa shehe.
Anaogofya. Mm.
Ama mimi nadanganya ndugu yangu?
Sikuna nini?
Eh.
I think ni Scar Mkadinali usemaga siongea kizungu tukitaka pesa itoke. Yeah.
Mm.
Na sasa ndio haiwezi toka kwa sababu mtu yote anaongea Kiingereza muogope shehe.
Yeah.
Watu broke na wanaongea Kiingereza hii town.
Mm.
Unapata your point?
Mm.
Masnitch wanaongea Kiingereza hii town.
Yeah.
Ukijua mtoto akianza you know, ujue huyo ni snitch anaanza baba.
Mm.
Wewe Mwafrika unaniongelesha Kiingereza, tunapiga hapa story kwa Kiswahili, siongea Kiswahili.
Yeah.
Eh.
Na hujalelewa Karen, umelelewa hapa Korogocho, unakuja na Kiingereza kinge shehe.
Mm.
Yeah.
Makosa shehe.
Conman, eh?
Hey, na ukitaka kupigwa pia conman ni Kiingereza babu. We expecting, you know, like 240 feet container. Hizo babu hapo ndo unapigwa shehe.
Wewe ndio uko contained.
Wewe ndo container babu.
Yeah.
So ogopa watu wote wanaongea Kiingereza mingi, Kiingereza kubwa kubwa na wamevaa suti imewafinya.
Mm. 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 Mm.
Kiingereza wachia motivational speaker.
Yeah, oh.
Anakupea hope na yeye mwenyewe anakupa uko na 40 bob ya kupanda gari. Motivational speaker. You can become big, you know, when you do.
Eh.
Yeye mwenyewe ana chochote Kiingereza kinge.
Mm.
Yeah.
Rafiki yangu Sudi ananiambianga, kuna siku tulikuwa na Sudi, Mheshimiwa Sudi.
Yeah.
Mm.
Tukaenda pale jamaa akaanza, you know, the Procurement Act. Akaambia acha Kiingereza mingi, niambie pesa inapatikana wapi.
Yeah.
Kiingereza wa?
Wacha.
Sisi ukiongea na sisi Kiingereza tunaachana. Tunajua ni snitch, tunajua ni conman, tunajua ni mtu huna mbele wala nyuma.
Yeah.
Yes.
Ah, okay. Yeah. Ina make sense. Ina make sense 'cause me
Unaona mwana anaangalia pale pembeni anashangaa. Sasa hizi za ndani
Za ndani shehe.
shehe.
Yeah, hiyo shehe watu
Eh.
tumeingoja sana. Alafu hiyo ni kitu pia mug find interesting juu yako.
Yeah.
Uko na a lot of artist ties na politician ties, eh?
Yes.
It's because pia ulikuwa na political dreams, eh?
Political dreams ndo ni yangu mimi.
Yeah.
Usanii na hizi vitu zingine ni za kujazia tu. Lakini ukiniuliza penye moyo wangu iko ni kukuwa kiongozi wa nchi.
Yeah.
Hijakuwa rahisi kwa sababu tuko kwenye nchi ambao kama hujui mtu wewe hukui mtu.
Yeah.
Naonea sana watoto ambao wanatoka nyuma huruma, kwa sababu if we don't break hiyo barrier itabaki tu ni watoto wa viongozi wanachukua baada ya viongozi.
Yeah.
Lakini mtoto ambaye ako pale Kasipul Kabondo, mtoto ambaye ako Korogocho, ako na dream of becoming a leader, kukuwa kiongozi itakuwa ni shida. Tumepigana hizo vita shehe, na tumelipia gharama, na najua uchungu wa kupigana hiyo vita.
Yeah. Yeah.
Tuombe Mwenyezi Mungu tushinde hiyo vita.
Yeah. So ukisema umelipa price, which price is this?
Nilitaka kuwa rais wa Kenya.
Yeah.
Nilisimama rais. Mara
I think nilikuwa naona hizo ad, mi nilikuwa najua ni jokes. Ulikuwa serious?
niliamka siku moja nikasema nataka kugombea urais.
Yeah.
Na nilikuwa na vision na nilikuwa na dream. Lakini process nilipitizwa nikajua kwamba sio rahisi.
Sio rahisi.
Yeah.
Nilisimama mimi niliongelesha Chebukati. Nikaambia Chebukati, mimi ni independent candidate. Nafaa kupewa ruhusa kuingia kwa debe.
Yeah.
Chebukati aliniangalia akaniambia, leta kwanza signature zile nilikuwa naitisha. Unakumbuka?
Mm. Mm.
Tulipeleka signature shehe.
Zilikuwa ngapi?
More than 50,000.
Yeah.
Unapatia point? Na unapeleka photocopy ndugu yangu.
Yeah.
Photocopy. Nani kwa hii dunia atakuamini na signature na copy ya ID? Hiyo ni challenge number 1. Number 2, unaambiwa Leta cheti cha degree.
Mm.
Degree na uongozi inaingiana wapi, shekhe?
Mm. Yeah.
Najua utapinga ama utapinga, lakini mimi najiuliza.
Mm.
Watu ambao wako na ma PhD wengi wao tumewaona wako na permanent head damage.
Yeah.
Hawadeliver. Watu ambao ni wapumbavu tu wenye wamekaa kwa ghetto, kuwapea uongozi ni tofauti na mtu mwenye ameenda shule.
Yeah.
Kuna tofauti kubwa sana Mwafrika.
Yeah.
Nilipofika pale, ndugu yangu, frustration ilikuwa juu sana. Mtu mwenye alibahatika sana pale ni ule kijana anakulanga majani, ule mzee anakula majani kutoka Jamaica.
Mm.
Huyo ndo niliona anapewa priority.
Wajackoyah.
Mm.
Sijataja jina.
Ni Wajackoyah. Mhm.
Yeah.
Mzee ambaye anakula majani kutoka Jamaica.
Mm.
Mm. Mm.
Unapata hiyo point?
Yeah.
Ndo nikarudi nikajua alikuwa ni lawyer wa Chebukati.
Yeah.
Za ndani shehe.
Lawyer Chebukati?
Za ndani, sorry. Za ndani?
Lawyer Chebukati lini?
Za ndani shehe.
Yeah.
Hizi usizijue zitakupasua kichwa shehe. Hizi ni mzigo moto ndugu yangu.
I don't know.
Hizi zinataka ma heavy duty kama sisi.
Nataka sina kwambia tunataka kupasuka kichwa jo.
Zisukule wewe, wewe sema tu ndio, hapana.
Zero.
Ukichangia ndugu yangu utokotwa na mambaru hapa.
Yeah.
Hizi ni za wazito kama sisi wenyewe tunalipia gharama, tumejitoa mwanga, tumerarua shati, tumetoa kifua, tunasema kama mbaya mbaya.
Iko nene.
Iko nini?
Yeah.
Mm.
Unapatia point?
Mm.
Lazima mtu alipie gharama. Lazima ulipie gharama.
Mm.
Babu, hadi watu wa familia yetu waliniuliza ni upumbavu gani unafanya kusimama rais wa nchi.
Yeah. Mm.
Nikamwambia na vision. I want to become the president of Kenya.
Mm.
Mtu aliyeamini na mimi ni mtu mmoja tu.
Yeah.
Ni mke wangu.
Mm.
Na jamaa anaitwa DJ Shiti, ambao big up Shiti alinipea opportunity kubwa sana.
Mm. Mm. Yeah.
So niliposimama ndugu yangu nililose kila kitu.
Mm.
Kwa sababu I was passionate to become the president of this country. Nikaingia depression ndugu yangu.
Mm. Mm.
Sina hela, sina chochote. Nimebaki pale, nimepoteza marafiki. Nikasema basi, wacha nikae pale penye naweza kutulia, ndo nikaanza kufuata DJ Shiti.
Yeah.
I used to drive. Natoka kwa nyumba sina kitu ya kufanya ndugu yangu. Saa 12 naenda kutafuta DJ Shiti penye anaishi.
Mm.
Sitaki kutaja jina kwa sababu mtu angependa kutajwa penye anaishi.
Yeah, privacy. Mm.
Na park nje ya DJ, namwambia bro niko hapa kwako. Ananiambia ingia kunywa chai, tunakunywa chai, but because I'm idle the whole day nilijipata sasa sifanye chochote, ndo nikaangukia sinema ya DJ Shiti.
Mm. Mm. Oh, okay.
But DJ Shiti, I realized this guy is battling depression.
Mm. Mm. Which year is this?
Hiyo mwaka ya nyuma na during election.
Mm. Yeah.
So mwaka ya nyuma ilipatikana niko bado na pesa, lakini naweza kwenda kuona Shiti.
Mm. Mm.
Lakini sasa nimeingia election na nimeingia kusimama hizo vitu na sina hela ndugu yangu.
Mm. Mm.
Jina imeanza kutembea.
Mm.
Watu wanaanza dharau, wanakuambia wewe unasimama rais na huna chochote wewe.
Yeah.
Wewe unasimama rais na unatuomba 10,000. Wewe unasimama rais na unatuomba 20,000, wacha ujinga. Na wanakukejeli na hiyo.
Mm.
Unapatia point?
Yeah.
Marafiki ambao walinikejeli wote walinitoka, wakazima simu.
Mm.
Nikabaki na mke wangu.
Mm.
I was auctioned bro.
Mm.
Nilipigwa nyundo ndugu yangu.
Mm. Mm.
And ninashukuru, tunaweza sema nashukuru mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nilipigana na hali na nikarudi.
Yeah. So wacha tu rewind kidogo basi. Ukibonga juu ya kupigwa auction, inamaanisha I'm thinking you must have reached a certain level of wealth, sindio?
Yes, yes.
Ndio, 'cause kama haukuwa na chochote hata ukipiga auction
Yes, yes.
niliachia landlord vitu.
Yes, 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 yes.
But hii level yako inakaa ilikuwa level high kidogo.
Nilikuwa niko juu.
Kwani ulikuwa unafanyaga biz gani na ulikuwa umefikisha wealth level gani?
Well, siwezi kusema nilikuwa nimeenda juu sana, lakini nilikuwa kwa real estate.
Mm. Oh, okay. Mm.
Nilikuwa kwa real estate. Naweza kutaja watu kadhaa ambao hata ni waheshimiwa nimewauzia manyumba, ambao nimebroke nyumba, nimebroke mashamba.
Yeah. Yeah.
Name them, nilikuwa nauzia hao waheshimiwa wengi sana wenye wako kwa bunge, wenye wako kwa parastatal.
Mm. Yeah.
Na nilikuwa nimejenga jina through mzee mmoja ambaye anaitwa Samuel Poghisio.
Yeah. Oh, ule moja ule.
Yes, he's a mentor. He's the one who introduced me when he was the Minister for Communication.
Yeah. Mm.
Akanipea network kubwa sana.
Mm.
Akasema huyu jamaa anafanya real estate, mpeni opportunity, eh?
Yeah.
And nikatengeneza hela sana kwa hiyo real estate. Nikaenda kijijini, nikafanya project kubwa sana, nikafanya project hapa town. But biashara naweza sema bahati mzuri ama mbaya, ina wakati season yake, na ikikatika, kama hujajipanga unalia kwa choo peke yako.
Ya kwamba yeah. So kabla hata tufike kwa vile ikamkuharibika, nataka kujua like on ulikuwa na work on commission basis?
Commission basis, nyumba ni wacha tuseme milioni 10, milioni 20.
Yeah. Yeah, commission yako?
Kuna pahali unasema kwamba you tell the owner of the house, I will do over and above.
Yeah.
Over and above inamaanisha wewe chukua milioni yako 10, lakini nikiweka milioni yangu 15 ni hiyo ya juu ni yangu.
Yeah, okay.
Wengine wanakataa, wanakuambia tutakupa 3%.
Yeah.
Wengine mna negotiate, tutakupa 2, tutakupa 4, tutakupa 5.
Yeah, yeah.
Na nilikuwa na goodwill ndugu yangu, nilikuwa nauza sana kabisa kabisa.
Yeah, yeah.
Watu wengi wameuliza sana, huyu Sheikh anafanya nini? Lakini for the first time nafunguka kwa show ya Mwafrika, kwa sababu singependa niseme huko nje, kwa sababu people fight what they know, they don't fight what they don't know.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Na sijaiweka, that's why I'm not even active kwa social platform zangu zote, social media. Instagram unipate niko nini zote, ni kwa sababu nimepreserve life yangu tofauti, alafu nimewacha ya public.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
So like the best deal ulioifanya ya hao ile ulitengeza pesa fulani ukaenda kwa hao uko nervous.
The first deal ilikuwa ni deal moja tulikuwa tunauzia one of the biggest company ni na provide hizi, singependa kutaja jina yake, hizi kama hizi nini za DStv,
Yeah, yeah.
penye wamejenga headquarter yao, ni mimi ndio nilifanya nini, nilibroke your deal through rafiki yangu ambaye alinipa, by then he was the minister for communication.
Oh, okay, okay.
Aliniambia kuja chukua Wachina wapee hiyo shamba, na nashukuru Mungu nilitengeneza more than $200,000 US.
Uliwadishi.
Is a commission.
Yeah, yeah.
That's my commission.
Okay.
So $200,000 US. Kwa hesabu kidogo nimeenda shule, pigeni, sitaki kuongea kuhusu Kenya shillings.
Yeah, yeah. Saizi ingekuwa ni 26 million, but hiyo time at least ilikuwa at least 20 million.
Bas nilitengeneza hela ndugu yangu, na nilikula raha ya dunia.
Hiyo time uko how old?
Well, I'm 38 right now.
Yeah, yeah.
Rudisha back then ilikuwa ni kama 13 12 years ago.
Okay.
Ukiminus utajua ni ngapi.
Yeah, oh, hiyo ilikuwa young.
Mm.
Unapatia point?
Mm.
Damn.
Mm.
Na sio hivyo, at the age of 21 nijumi sina mbwembwe ya kuongea kwa media. At the age of 21 kwa nimenunua Mercedes ML 320.
Yeah.
At the age of 21 kwa naishi Nyayo Estate.
Yeah, yeah.
Unanipata shehe?
Mm.
At the age of 21. So nikiona wale watoto wanapiga mbwembwe, tuko wadogo, tumefanya nini? Tumefanya zote. Na ndo na uchungu na hasira naambia watu ya kwamba tumekosea, nyinyi wa madogo investini. Sisi tumetangulia, tumeshika, tumepoteza. Wewe kama dogo invest, kama wewe ni msanii invest, ndo msichukue bakuli tena mwanze kuomba. Yeah.
Okay, okay. So hii umetengeneza $200,000.
Yes.
What's the first thing ulifanya? Like, 'cause hii ni pesa mzuri, ulifikiria juu ya kuinvest ama ulienda bar?
Naweza kuambia nilikuwa mpumbavu. Nilikimbia nikachukua nyumba Lavington.
Yeah, oh, okay.
Kwa sababu akili yangu ilikuwa ni ya kwamba umetengeneza hela hivi kirahisi na ndo umeanza tu, na uko na connection bado, watu wako wako kwa power, na kila mtu name them, ma ministers wanapiga simu, uko wapi, njoo kuja nini, na ndo umeanza network bado inakuwa kubwa.
Ingine itakuja.
So acha kuwa na pupa za kukimbia kununua nyumba, chukua nyumba, bonge la nyumba Lavington, lipa rent ya 150,000, ishi maisha poa, kuwa na mabinti, dunda na gari mzuri, zunguka, uko fiti, life goes on. Babu, hizo hela kumbe ni kidogo ndugu yangu. Popote unapoweka hela na unakula kila siku, ukitoa kama kuna kuingia, hata kama ni milioni 200 itaisha tu.
Yeah, itaisha, itaisha.
Yes, yes.
Yeah. 'Cause hata nafikiria still tukiangalia 150,000 a month, a whole year, that's 1.8. You still have a lot of years.
Yes. Nakumbuka kuna watu lazima uprovie ya kwamba wewe ni mdosi.
Yeah.
Kuna mtu unampea 100, brother, kutumia hela kila siku ni ngumu.
Yeah.
And ilisababisha vitu mingi sana. Saa ingine uko na mademu wanne, unataka kuwalipia rent, unataka kuwabuyia gari.
Hey.
Do you know unawanunulia paka gari, na we kuna pahali watu hujanunulia mamako gari.
Hey, buda jo.
Ulibuy gari?
Mimi nimenunua gari.
Hey, lakini sasa hiyo, cheki.
Na anisalimii leo.
Wacha nikuenjoy vile.
No, nina machungu, naambiwa kina Butita wacheni. Wanasema Cassypool na wivu. I'm talking out of experience.
Okay, wacha tubonge juu dem. Ulimbaia kwa nini?
Furaha tu bro.
Nini alikuwa nayo? Matako kubwa. Like nini? Because siko ubaya lakini
You know, it's not about hiyo yenye umesema.
Mm.
It's about dem anakunice. Na una feel ya kwamba unataka kuonesha status ya kwamba uko juu, babe I'll buy you this, babe I'll buy you that. Unamwambia, anakwambia, you know, nimeona hii gari nitaka kuchukua na loan nini, unaomba usichukue na loan kwa sababu pake iko do iko.
Yeah.
Unaingia kwa yard, unaokota, unampa. Kwa ukijua ya kwamba huyu kesho nikianguka atanishikilia.
So ulimchukulia gari gani?
Simple tu.
Yeah.
Toyota iko simple, Premio. Nikapeana, nilipeana Premio.
Premio si simple buda jo.
Yes.
At least ukisema wacha niseme Premio si simple shehe.
Shehe, Premio. Kuna watu wananunua magari za milioni 5, najua 6, wananunulia wanawake.
Sijakata, but
Mm.
Lakini kwa kiwango yangu mimi nilichukua Premio, new shape, na nikampa.
ka Demio kuzimia hata hiyo Demio simpati.
Kademio, yeah?
Yani mi the best nizamduia ni boda
Premio new shape.
Suzuki Alto.
boda.
Premio new shape. Premio new shape. Kuna wengine unaongezea hela, unawapea top up, na yote 5 9 ni ya kwamba life iko na njia ya kukuhumble, life iko na njia ya kukuonesha kwamba just respect your woman, respect
Mm.
Yeah.
your wife.
Okay.
Mm.
Since umesema respect your wife, hii time ulikuwa ushamarika?
Well, that is before and after.
Yeah.
Lakini siku nye nilipata mchumba wangu, nikapata mke wangu ambaye tuko naye hadi sasa hivi, mama ya watoto wangu, bado nilikuwa na upuzi ndugu yangu, bado nilikuwa na wanawake kibao ambao pia wananiambia, you know, huyo mke wako kama nini atoke aende, sisi tutarudi tutakaa pale ndani. Unakuwa na ile kiburi. And I will tell you because I know atakuwa na watch his show. Ilifika pale ambapo mke wangu nilikuwa anakuja asubuhi saa 11. Umekuja uko na lipstick kila pahali kwa sababu unaelewa shehe.
Mm.
Umekutana na dada mmoja na huyo dada anataka kuprove a point to the world.
Yeah.
Mm.
Anajua huyu sahi amekunywa pombe, ni mlevi ama ametumia vitu zake, anaweka lipstick pahali kwa nguo.
Mm.
So tulikuwa na battle na bibi yangu asubuhi. And then my wife akaniambia, pesa imekuweka kiburi sana, lakini naomba Mwenyezi Mungu akunyang'anye hiyo pesa ndo ujue hao wanawake uko nao wote hawakuenzi kwa sababu ya wewe, wanakuenzi kwa sababu ya pesa. The next thing nilitoa kwa kidole kwa blanketi nikamfanyia
Kamwonyesha.
kidole ya katikati.
Mm.
Nikamwambia mlango ndio hiyo, tembea. It was on a Sunday, anaenda kanisani. Alichukua mtoto wake akaenda kanisa. Kurudi kijana anaangalia vile atapiga luku aende sherehe. Simu zinaingia, babe uko wapi? Babe uko wapi? Babe uko wapi? Babe. Control bro. Namaliza hapa niko pale. Namaliza hapa niko pale. Alafu mademu anakuonesha kwamba without huyo bibi yako sisi tutakuchunga, tutakuenzi, tutakuheshimu.
Yeah.
And siku nye niligonga ukuta bottom rock, nilijipata peke yangu na mke wangu.
Yeah. So tutafikia hiyo level, eh? But nataka tuipeleke step by step. So
Mwafrika amekalia sana hapo sheke.
hey, zizi.
Anataka udaku huyu kabisa huyu.
Hapo ndio kunachemka.
Mbona za ndani sheke?
Zizi, mupendaga sana money management. Kusuongeaga juu ya money management hapa. Na mimi like advice yangu kwa a lot of people mupatianaga like my experience with money. Mu feel like I wasted a lot of my money on cars. Unajua niko na endesha gari na I don't think it was necessary at that level, especially saizi vile kuna Uber, whatever.
Yes.
Mwambia gatu kama haujafika certain level of nini, hizi akina Uber, kutumia Uber every day is cheaper than gari.
Yeah. Than even fueling your car.
Yeah, because
Yeah.
Mm.
how apart from fuel lazima ufanye service, tire, nini, ndio maintain to that level.
Na hata itakucontrol kufanya vitu ambazo zinafaa vitu. Unajua gari iko pale chini parking, sorry, na iko na mafuta.
Yeah.
Unless uko na discipline, utasema nataka kufanya kitu ya maana, siwezi kwenda kungurumisha gari nijipate niko Naivasha. Iko na full tank, shekhe. Unanipata?
Yeah.
Mm.
Gari iko na full tank na WhatsApp inaandika nasema, hey babe, where are you? Kuja nikupikie. Utapata unavaa viatu ukishuka stairs.
Mm.
Lakini before uchukue Uber urudi umepiga hesabu zako.
Yeah.
So gari pia inataka discipline, na ujue gari sio tu ya kufanya vitu zenye hazifai.
Yeah.
Ni Mwafrika ameniita interview, acha nipige start. Ina make sense.
Yeah.
Ama nikae nicheze na watoto wangu. Kama umeoa uko na mke na watoto.
Yeah.
Na kama wewe ni bachelor, unaenda kwa kitu ya maana.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa nataka tubonge juu hii deal ya $200,000, eh?
Yes.
Ishaingia.
Yes.
Ushafanya vitu za kipumbavu kaa kununulia watu.
Yeah.
'Cause mi hao hiyo hao ya nini, hao ya Lavington, I won't blame you as much, 'cause with that a whole year uko umespend 1.8 million.
Kwenda nilienda kijijini. Yes. 1.8 million.
Yeah, that means
Lakini bado unajua bado kuna service charge ziko hapo.
yeah. Oh, iko inclusive of services?
Yes, yes, so you pay,
Oh, ilikuwa kabla wa Chinese wakuje, 'cause saizi 150 ni inclusive.
unaweka service charge na cause for service charge ni kitu ka 5 Gs hapo Lavi.
Yeah.
And kijijini pia nilikuwa nataka sifa.
Oh, okay.
So I used to go to the village after 2 weeks. Prado yangu fresh nimekodesha. Niko na chase kama vijana. Maboys wako nyuma, maboys wako mbele, wananiita bosi, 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 bosi.
So kuna Prado ile imekubeba.
Prado iko, mimi niko na boy wangu mmoja ni dereva, na kuna jamaa ako pale nyuma ni kijana wangu mkono mwenye ana handle. Kuna do zingine siwezi kushika. Do kama tukienda na kama mita, kuna msana anakuja ananiambia CassyPool, niko na shida fulani fulani, naambia mazee, ona boy wangu pale.
Mm.
Hebu pea huyu msee 10K.
Mm.
Okay.
Kuna do unafika level yenye sasa uhandle do.
Mm.
Ukiona mtu yote mwenye ana handle do kama ako hapo juu, ujue huyo mtu ni mchoyo.
Yeah.
Kuna level unafika Mwafrika haubebi wallet.
Yeah.
Wallet ni watu maskini, watu wachoyo.
Mm.
Pesa unahesabia kwa koti pembeni.
Mm.
Unaongea na mtu akifungua mdomo unaangalia huyu nikimpa 5,000 atajua.
Mm.
Ama huyu nikimpa 5,000 atanidhara.
Mm.
Unapima psychology ukimwangalia.
Mm.
Unaambia Mwafrika vipi? The more anaongea value yake anatoa. Hapo ndo level ya uongozi inafika.
Yeah. Yeah.
So uko na watu ambao wanatembea mbele yako, wale ambao wakisema yani wanafujo wanashuka tu.
Yeah.
We nini wewe unauliza bosi nini wewe? Unauliza bosi nini? Sasa wanapigana, wewe umetoka na Prado, utawatoa kwa jela baadaye.
Yeah.
Na unaambia piga mtu. Nilikuwa natafuta roho yangu ifurahie hela zangu.
Yeah.
Mtoto ambaye amezaliwa kwa jamii ya kimaskini amepata matako inalia dembwata.
Mbwata. So na stick na hii story 'cause nataka kuonyesha wasee vile 20 million pesa kidogo. Sawa.
Yes.
So unasema mko mnatembea na 1 million kwa gari. Alafu Prado per day ni 15K, si ndio?
Tunabeba 1 million kwa dashboard. Prado tulikuwa tunachukua per day, but tunalipia 30 days kwa sababu shughuli ni mingi.
Yeah, so 30 days hiyo ni half a million tuseme.
Hiyo ni half a million.
Tukiongeza fuel tunaipeleka to around 800,000.
Fuel 800,000.
Si ndio?
Yes.
800,000, lakini unasema apart from Prado mko na gari mbele.
Tuko na ingine mbele, lakini ile mbele ilikuwa ni Mark X.
Uto ni tu gani? Ni ndogo. Mark X. Mark X ni ngapi per day?
Nye ambayo tumeshanunua, tulikuwa tumeshanunua.
Oh, mshanunua hiyo. Okay.
Hiyo iko tayari tumenunua. But tunapata tuko tufikia kiwango nye hatuwezi kusasa kulala kwa hoteli. Tunachukua apartments mbili.
Yeah.
Apartments ya watu wa mkono na apartments ya Bazu.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Bazu ako na 3 bedroom apartment.
Na apartments ni ngapi?
Mm.
Room moja ni mimi na binti. Room nyingine ni ya mshikaji wangu sasa wa karibu, sasa ule ndo anaweza nikataza. Unajua kuna kwa kila time unakuwa na mtu wako mwenye ni wa mkono, lakini pia kidogo amefikia level ukitaka kung'aa mwambie bosi ufanye hivyo, nimekataa,
Yeah. Yeah.
Mm.
au kaa hapana, hapana bosi. Lakini wale wengine wana report kwa huyu mpumbavu huyu.
Mm.
Yeah.
Ako apartment ya chini.
Hao hawakuji kwa apartment ya juu.
Mm.
Mm.
Wewe unasema mmeosha gari nyinyi,
Mm.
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 mmefanya nini? Unajua wewe mtu ana control.
Yeah.
Alafu kuna mtu mwenye anakupikia.
Yeah.
Wewe sasa unamwamini sana, ni fala fulani, lakini unamwamini kwa sababu yeye ndo hata anaangalia huyu mwingine mwenye anakuongelesha. Wewe sasa ndo ndani.
Mm.
Mm. Shehe.
Mm.
Lakini yeye haongei.
Mm.
Umepika huyu ndo anampa yeye orders.
Mm.
Life inakuwa fresh ndugu yangu.
Mm.
Mm.
Anapiga pasi nini?
Mm.
Mm.
Babu, hiyo maisha ilikuwa tamu ndugu yangu.
Lakini inaonyesha vile basi hapo sasa nimeunderstand kwa nini pesa ilisha haraka. Juu kama una spend 800,000 on cars per month basically, 'cause vile tumeicalculate,
Yes.
Mm.
'cause 500 ni car hire.
Yeah.
Na hii sinamaanisha tu ungenunua tu hiyo Prado, lakini hiyo time huko unaona kwa nini ununue.
No, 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 no. Unajua ukikuwa na 20 something million, you cannot rush go buy Prado.
Yeah. Mm.
Because Prado utainunua kama 5 million. So unajua unapunguza hela.
Mm.
Yeah.
Na unataka kupiga hizi showbiz zote ukijua kuna pesa inakuja kwamba utanunua.
Mm.
Mm.
Range.
Ukiitwa uko na class.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakaa na governor wa Homa Bay.
Yeah.
Ananiita kwake, tunaingia, na tukiingia na feel uwepo wangu nimeingia.
Mm.
Kwa sababu anaona kuna kakitu ka Cheska kameingia, alafu ingine imeingia, jamaa anashuka, na ikafika kiwango natafuta paka AP.
Mm. Yeah.
Mwenye nampa 2,000 kwa siku.
Mm.
Anakuja amevaa, naongea na county commander ama OCS, namwambia nipe mtu nikikuja hapo siku 5, anatembea karibu na mimi na koti.
Mm.
Na amejipina.
Mm.
Nikishuka, akishuka anafungua mlango mbele, nashuka. Kuna clips nitakutafutia, nitakutumia. Ndio isikuwe ni maneno tu watu wanasema huko cassypool.
Yeah. Yeah. Mm.
Nilijenga makanisa shehe.
Mm.
Legio Maria kutoka pale kwetu mimi nilijenga ndugu yangu. Niliingia nikaweka yote.
Yeah, Legio Maria. Kwa nini Legio Maria?
Kwa sababu hao ndio watu ambao wananiombea.
Yeah.
Unapata point?
Mm.
Nafika pale unaona vitu nyo wanafanya kwa sababu nahisi ya kwamba nawatambua sana.
Yeah.
So maisha ikakuwa sambamba, maisha ikakuwa freshi, lakini shehe,
Yeah, najua. So hii 20 million vile ushaipata, hakuna deal yote ilikam within hii time una spend do hivo?
aha, shida ilitokezea pale ambapo unajua unapopanda pia you lose people and also you get friends.
Yeah.
Wakati wowote unapata hela unapoteza marafiki wa kweli, unapata masnitch karibu na wewe.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Masnitch ni wale wenye wanataka kupendeza tu, kukuonesha.
Yeah. Mm, mm.
So nili lose watu ambao walikuwa wananiletea biashara, nika impress masnitch.
Mm. Yeah.
Na hapo ndo nili lose kila kitu. Hakuna biashara inaingia, hakuna kitu inafanyika.
Mm.
Unapiga simu jamaa ulikuwa umemfanyia madharau, anakumbuka ulimfanyia madharau, akaitunza na heshima na taadhima, akajua huyu amenipa madharau, lazima niitunze, nitamrudishia wakati ambao inafaa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa nilikuwa narudishiwa navuna chenye nilipanda.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Chanjo.
So watu wadogo walikuwa wanaleta biashara ndogo sana
Mm. Mm.
Yeah.
ya milioni 10, milioni 5. Babu, kuna jamaa anataka nyumba hivi na hivi, akuja nini? Sasa wakati umepanda uko juu, unaambia wewe ongea na fulani bana.
Mm. Mm.
Ongea na fulani bana.
Oh.
Ah bana, niko busy, niko ocha.
Mm.
Unapiga simu sana wewe.
Mm.
Hebu tumia mtu ana njaa 2,000.
Mm.
Kiburi inakuja shehe.
Mm.
Pesa ni mbaya. Especially wale watu ambao hawajazaliwa kwa pesa, tafadhali msiruhusu waingie kwa kichwa.
Mm. Mm.
Hela inataka wale wamezaliwa kwa hela.
Mm. Mm.
Unapata hiyo point?
Yeah. So hiyo sa inaleta the question basi. Hii ni question normally muulizaga huko mbele kwa the second hour, but wacha tuponge juu ya familia yako. Ulizaliwa like umegrow up wapi?
Well, nilizaliwa Kakamega.
Yeah.
Nilienda shule ya msingi Kakamega.
Mm.
Babangu alikuwanga ni, by then alikuwanga ni manager wa Cereals Board.
Yeah.
Kukakuja na kitu inaitwa retrenchment, akatoka.
Mm.
Tukatoka tukaenda Homa Bay.
Mm. Mm.
Huko ndo nilimaliza shule ya upili.
Yeah.
Kumaliza shule ya upili nilikuwa kijana kichwa ngumu sana.
Mm.
Wanasumbua sana. So nilipewa expansion kwa story ya kupeana mimba nikiwa form 2.
Yeah. Yeah. Mm. Dema kwantoshanaje? Old ama younger ama same age?
Ilikuwa shida kwa sababu dada ambao alileta fujo, dada alikuwa ni mtoto wa principal.
Mm. Mm.
Mm. Hey.
Na mtoto wa principal alikuanga yeye anafanya law second year.
Mm. Eh.
Na kijana wa form 2.
Shit.
So tulikuwa na beef.
Mm.
Hiki kimtu kimeharibu boma yangu hapa hivi.
Mm.
Mm.
So nikapigwa hiyo maneno, nikatolewa ndugu yangu. So mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa form 2.
Mm.
Mtoto wangu wa pili nikampata nikiwa form 4.
So wacha tu nini tu rewind kidogo ja. Uko 16 years old, umepatia dem yuko second year, that means uko 22. She's 22.
But there's something surprising in the magistrate side.
Yeah. Eh, yenyewe jo iko nini hizi?
So hakupoteza principles.
Ah, yeah. So beef tulikuwa na mdosi
Mm.
Eh.
ambao ni principal.
Eh.
Mm.
Akasema hapa tutakaa wanaume wawili,
Mm.
Mm.
tuweke heshima.
Mm.
Nikatolewa mbio ya,
Hiyo sa ilikuwa seko gani?
unajua nikimention ndugu yangu na labda hizo enzi na huyo itakuwa nadhalilisha principal.
Oh, watu watajua ni principal gani.
Watajua vile
Okay, na understand, na
Mm.
wanaunganisha.
understand.
Napenda
Utajua institution.
But ukatoka hapo
kutokudhalilisha.
Eh.
Nikatoka hapo tukaingia, nikakuja Unge, nimesomea Kangemi High.
ukaenda saa chuo gani? Eh, oh, okay.
Unajua watu wengi wajua, nadhani anga mimi ni wa kukamu.
Yeah.
Mm.
Mimi si wa kukamu.
Mm.
Mimi ni wa Unge hapa.
Eh.
Yeah.
So ukienda Unge mkitafuta kuna sawa wanaitwa kuna Mboro nani, wanajua Cassypool ni nani.
Mm.
Yeah, yeah.
Na sikuwa naitwa Cassypool, nilikuwa naitwa Vokes.
Mm.
Mm.
Huyu nini Shikokoti huyu wa kuchezea Tusker.
Yeah, yeah.
Tulikuwa tunachezanga naye mtaa sana, alikuwa neighbor wangu.
Mm, mm.
So nikakuja Ungem.
Mm.
Ungem Livash Bash, mtoto akapatikana mwingine.
Yeah.
Sikashehe?
Mm.
Mamangu akaniambia hata kama ni kuwa fate nini gani ndugu?
Yeah.
Punguza
Mm. So yuko form, huyu yuko form, uko form 4, dem mwenyewe alikuwa?
form 4. Form 4.
Oh, yeye pia alikuwa form 4.
So tulikuwa tunamaliza shule babu.
Mm.
Sasa tunapiga sherehe.
Mm.
Mm.
Katambe kata.
Mm.
Katambe.
At least aliweza kufanya exam.
Ni Livas Bash.
Oh, Livers Bash. Oh,
Mm.
Wewe una
okay.
Shatoka.
understand.
Mm.
Watu wametoka shule.
Yeah, yeah.
Watu wanaenda sasa Dunda.
Mm. Mm.
Yeah. Mm.
Sasa ni kujiachilia.
Yeah. Kavu kavu.
Baada hiyo mtu mwingine.
Mm.
Nikaingia Coast kupiga hustle.
Mm. So saizi uko 18 ama 19, 2 kids.
Hapo 18, 2 kids.
Yeah.
Nikaingia Coast kupiga kuingia Coast kupiga hustle.
Yeah. Mm.
Hustle ikakuwa ngumu babu, tukafungiwa nyumba ndugu yangu.
Mm.
Mm. Mm.
Tulikuwa na okay, my brother anaitwa Edwin Kaburu.
Mm.
Mm.
So tumeingia, hustle imekuwa ngumu, tumetafuta job, tulikuwa tumeenda kufanya kwa hoteli fulani huko, imeshindikana, tumefungiwa nyumba, pia kurudi Nairobi ni ngori.
Mm. Mm.
Sasa kuna kabinti fulani ako pembeni pale ni neighbor, akatuhost ndugu yangu.
Mm. Mm.
Mm.
So kwenda pale kuhost, gharama ya kuhostiwa tena mtoto.
Mimba.
Mm.
Eh.
Ukampost.
Hiyo ilikuwa hii sasa uko 21. By time uko 3 kids.
21 babu. No, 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 21, 22, 23, no, 23.
3 kids.
3 kids.
Yeah.
So pale boli imepatika.
Mm.
Mm.
Sasa tufanyaje?
Mm.
Tuna kazi, sina kazi, sina nini.
Mm.
And then sasa ile umekaa mtaani sasa unajua na mademu anakuanga wabaya sana shehe.
Mm.
Yeah, yeah.
Kama una do utaosha vyombo shehe.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Utapiga duster shehe.
Mm.
Na wengine watakuja wadropiwe kama umekaa hapo ndani. So mavijana wapige hustle tu wapate kazi na wapate do.
Mm.
Kwa wasipopata do.
Yeah.
So madharau ikaanza kuja bro.
Mm.
Nikajiuliza mimi bado myang nini, you know what's up?
Mm.
What is the problem?
Mm.
Yeah.
Nikabwaga bro. Kubwaga ndo nikaenda kusimama MP Kasipul Kabondo.
Mm.
Nimerudi Nairobi.
Mm.
Kurudi Nairobi sana nikasema nikakutana na maboys nini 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 nini. So nikarudi nikanyenyekea, nikarudi pahali kwa nyumba ya anti yangu, lakini sasa niko chini, nacheza chini.
Mm. Mm.
Kucheza chini, anti yangu akapata mtu mwenye amekuja kumuinherit.
Mm.
Akanitoa kwa hiyo keja.
Mhm.
Wacha tuchanue, unajua hiyo ni msaperi sana shinda hii mambo ya kuinherit.
Kuinheritiwa.
What is being inherited?
Acha nikushow here,
Mm.
Yeah, yeah.
inheritance inamaanisha mse de mwenye bwanake amedidi.
Mhm.
Culture ya Wajaka inasema ya kwamba kuna vitu ambazo zinamalizana na culture, kimila.
Mm. Yeah.
Lazima ikimalizika lazima mzee ndo anafanya. So kama una mzee hauwezi kufanya.
Mm.
So inabidi mtu akamin kama umeshadidi.
Mm.
Achukue wife.
Mm. Ana come in kabisa.
So ndo asimame kama wewe.
Uh-huh.
Mm.
Kuna vitu ambazo mzee ndo anatoa orders kwa nyumba.
Okay. Mm.
So the guy came in.
Mm.
Na mimi niko pale na anti yangu.
Mm.
Unapatia point?
Yeah, napata.
So huyo anti yangu mzee akamuuliza huyu jamaa anafanya nini hapa huyu?
Mm.
Mm.
23 year old.
Watu ni mtiaji huyu tunakaanga hapa.
Eh.
Alafu unajua kwa niko juu ya mawe narudi mtaani.
Yeah.
Eh.
Mm. Mm.
Napiga food narudi juu ya mawe.
Mm.
Eh.
Zabe huko. Alafu ni rahisi kwa sababu mchana washindi pale, kama uko na mtoto unamleta hapo mchana.
Mm.
Mchana. Mm.
Sasa life ni rahisi bro. Unajua anga vile maboys wanajua kujituma.
Eh, eh, eh.
Mm. Mm.
Jamaa akaniamka siku moja akaniambia, bro, itabidi nikupe kazi ufanye.
Mhm.
Nikamwambia niko fiti.
Mm.
Uko na certificates? Leta mbio twende.
Mm.
Kwenda River Road.
Mm.
Nikapata wasee wamepiga laini kutoka huko mpaka mwisho.
Mm.
Wakasema karibu, certificates zako ziko wapi? Wakanipea sahani imejaa paper bag, ile Abuja bag.
Mhm.
Unapata point? Na kalamu kibao.
Mm.
Wakaniambia hizi sahani, vikombe na thermos zinauzwa na commission.
Mm. Yeah, oh.
Nikauliza babu, mimi nimekuja na makaratasi, kwani akaambia eh.
Mm.
Tukatoka tukaenda tukapiga round ya kwanza, tukaingia Upper Hill.
Mm.
Mm.
Kusema hello sir, hayo.
Mm.
Mm.
Mazee nalengwa tu, nalengwa tu, nalengwa tu.
Eh.
Kutembea kufika hapa Hill kichwa kaniuma bro.
Mm.
Mm. Mm.
Niliuliza mwenye tuko naye, nikamwambia chukua hii kitu enda nao mtaani, waambie mimi nimesha sare hii job.
Mm. Mm.
Sasa mwenye alipeana hiyo job kumbe ni boy wa
Eh.
Oh.
huyo fala mwenye ameinherit anti yangu.
Yeah. Yeah.
Akapiga simu usiku.
Mm.
Huyo mtoto amekataa kazi.
Mm.
Nimeingia kwa nyumba napata kikao imewekwa.
Mm.
Unakataa kazi?
Mm.
Nikamwambia siwaambie anti kazi gani?
Mm.
Mm.
Siwaambie ni thermos nimepewa na kalamu. Ndio unakataa.
Mm.
Mm.
Ndio unakataa.
Mm.
Eh.
Jamaa akanitupa nje.
Mm.
Nikaenda kwa jela.
Mm.
Ocha sitaki kurudi.
Lakini hii story ya huyu Jater, okay, mtu ameinherit wife huitwa Jater.
Mm.
And it's not a name of respect. Si siwambie?
Apeleka.
Mhm.
Yeah, ati apeleka.
Eh.
So kwani alimfuata mpaka Nairobi? 'Cause wengi wao si huokaga tu ocha tu, wanachezea hapo ocha.
Anafanya job Nairobi.
Yeah. So after inherit akamuita.
So akamchukua, wakuja kukutana, wakakuwa hapo.
Mm. Mm. No, okay.
So hapo ndo vitu zili happen.
Mm.
Nikaenda the next door.
Mm.
Nilikuwa ni jirani tunasalimiana. Finally nikavunja kiburi, nikakuwa mjakazi wa nyumba.
Mm. Mm.
Mhm.
Unapata shehe?
Yeah.
Yeah, house help.
Lakini unajua at least hao ni mababi wanaenda.
How,
Mm.
mm.
Nikipiga duster kama mademu wanione sio big deal.
Mm.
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 Nikifanya vitu zangu mchana na nikae fiti sio big deal.
Mm.
So siku moja ndo nikatumwa kwenda kuchukua hela pale Parklands.
Mm.
Hela ya dinner.
Mm.
Na nika encounter kukutana na Destiny Helper wangu
Mm.
Mm.
kwa matatu.
Before Destiny Helper, mutaka kujua. Ulikuwa house help wa nani?
Yeah. Wa sasa huyo jirani ambaye alikuwa ni jirani wa anti yangu, lakini alikuwa punk.
Mm. Yeah. Oh. Mm.
So wale mapunk,
Jamaa madam.
Yeah.
wale wenye wako kwa home yao, wako fiti, wana huko tu Uthiru.
Mm. Hiyo ni neighborhood gani? Uthiru.
Lakini wale Uthiru wenye iko sawa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yaani wale ni malandi.
Mm.
Mm.
So ulikuwa unasaidia nini?
Bro, houseboy ni kufanya kazi ya nyumba.
Mm.
Mm.
Oh, okay.
House
Mm.
Shehe,
manager.
Mm.
house manager.
Eh.
Mm. Mm.
Lakini chini ya waba.
Mm.
Tafuta mtu anaitwa Mariko Wakimbizi umpigie simu.
Yeah.
Mariko Wakimbizi ndo alikuwa anajua peke yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Mariko Wakimbizi.
Mm.
Mm. Mm.
Unakumbuka Mariko? Halo halo, nataka
Yeah, lazima, lazima.
Mm.
kuongea na Mariko.
Yeah.
So Mariko alikuwa anakuja kukatia bibi yake ambao sasa wako naye, ambaye ni mama ya watoto wake.
Mm. Yeah.
Na kumfikia huyo dada ilikuwa ni mimi ndo naweza kupeana connection, kwa vile huyo dada mimi ndo nilikuwa naweza kwenda kwao, walikuwa ni wakali sana.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa na access kwa sababu mimi ndo
Mm.
House boy.
Mm.
sasa mimi ndo mzimbiti kwa hiyo area.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu kuwa houseboy unaweza kwenda kuomba pan, unaweza kwenda kuomba kifagio,
Mm.
Yeah.
unaweza kwenda kufanya chochote na usishukiwe ndugu yangu.
Mm.
Mm.
Ni kama vile watu wa pikipiki.
Mm.
Mm.
Ukipata hata amebeba wife wako amemleta mtaani, hautamshuku amekuja
Mm.
Mm.
stories hata kwa maana amekuja kuleta na ametoka shughuli zake hapo.
Mm.
Yeah.
Mtu wa pikipiki wanafanya mambo mabaya, lakini huwezi, watu wa nduthi huwezi jua.
Mm.
Yeah.
So mimi nilikuwa houseboy.
Mm.
So ndo Mariko akaniita kikao.
Mm.
Akaniambia, bro, it's your life.
Mm.
Wewe ni mtoto wa kiume babu.
Mm.
Nimekupata juzi unaosha manguo. Unajua anaosha kwa bathroom huko nisionekane.
Mm. Mm.
Mm.
Unapata point?
Yeah.
Yeah.
Lakini nafunika, nikitoka nimepiga luku kabisa, huwezi jua mimi ni houseboy.
Mm.
Mm.
Alafu nikabadilisha hiyo mtaa, ati nasema ule ni anko yangu.
Mm.
Ndio hizi mshikaji akaniambia acha za ovyo babu, hawa sapere babu ni mjaka. Ati mama yangu wa mama yangu. Sasa acha nikwambie upande wa mama yangu kuna msapere.
Mm. Mm.
Akaniambia babu uko mbali.
Eh.
Mm.
Hii sura na wale ni tofauti.
Mm.
Tofauti.
Nikasema mama yangu sasa ule mjukuu wa mama yangu. Akaambia acha kulazimisha. Wewe ni mtoto wa kiume ufanye kazi kai hii.
Mm.
Mm.
Ikaniuma sana.
Ulikuwa na osha mpaka tungodha ama at least. Yeah.
Bro, lakini makosa nye yule bwana alifanya ni ya kwamba, na so many people wanafanya, ni ya kwamba don't employ a houseboy
Mm. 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 Mm.
kama uko na mke ambao bado ni moto moto.
Mm.
Yeah, okay. Okay.
But your point?
Mm.
Mm.
Don't do that.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ni juu respect nye mimi niko nayo na ndio imeni guide.
Mm.
Mm.
Mimi nikikuwa rafiki yako, siwezi cheza na dada yako, siwezi cheza na mama yako, siwezi kucheza na mtoto wako, siwezi kucheza na ukoo yako.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ukikuwa rafiki yangu Mwafrika, dada yako ni dada yangu,
Mm.
Mm.
mama yako ni mama yangu,
Mm.
Mm.
mke wako ni shemeji yangu, in fact ni dada yangu, kwa
Yeah.
Mm.
sababu nisitaki hata kuimagine.
Mm.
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 Ukikuwa na hiyo foundation, utakuwa na heshima na taadhima.
Mm.
So yule dada, kwa sababu most of the time the guy is out,
Mm.
Mhm.
unaweza kuona tu vile anatela, nakwambia mazee, tuna watch. By then tulikuwa tuna watching hii kipindi inaitwa The Long Wait.
Yeah.
Mm.
The Long Wait sijui gani. So mna watch, mko na time mingi, saa zingine na yeye mnakaa mna watch mpaka kuna time bro, hisia zinaanza kupanda.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini unasema huyu ni mwana, huyu mbona ni dadangu?
Mm.
So alikuwa ana push hizo mahisia kwangu, lakini sitaki kuwa huko kwa sababu siko huko.
Mm.
At some point pia ikaharibika pale penye nilikuwa.
Mm. Mm.
Little did I know that God alikuwa ananitoa kutoka pale.
Vitu ziliharibikaje?
Vitu ziliharibika kwa sababu ni kama yeye kwa mawazo yake alikuwa anaanza kuona huyu jamaa, vipi naongea na like dem, bibi ya mtu umetoka umevaa skirt fupi nini, umevaa night dress, unakuja unakaa una watch movie, unakaa vibaya kwa kiti.
Ulitandika? Mm.
Siko rada yako,
Mm.
Mm.
cause nimemaliza kazi zangu zote, nimekaa tumetulia, tumekaa kwa kiti moja na yeye hapo.
Mm.
Na sio ati ile houseboy ile ya ubaya, ni houseboy ile niko mild.
Mm.
Mm.
Ni mimi ni mwana bado naweza kaa na jamii tuongee.
Mm. Mm. Anakuita kabro.
Eh, eh.
Bro, ni aje bro?
Mm. Mm.
Mm.
Bro, ni aje?
Mm.
Alafu sasa ule mshikaji, yeye anaona huyu ni bro, alafu ana kwa ujinga yake anaona huyu ni houseboy.
Mm. Eh.
Wife wangu hawezi ingia.
Mm.
Usipeleke washikaji wako kwa nyumba yako. Usizoeshe mshikaji wako na bibi yako babu.
Mm.
Mshikaji wako anaweza kuwa innocent.
Mm.
Lakini wanawake ndugu yangu, wakati wako idle, wako tofauti ndugu yangu.
Mm. Mm.
Wanawake usiaidanganywa sex, wanawake wanapenda kushinda wanaume.
Yeah.
Mm.
Wanajifanyanga hawataki, lakini 24/7 mwanamke akikuwa idle, akikatua nawa hivi, angalie TV ndugu yangu,
Mm.
utaripiwa kwa hiyo nyumba.
Mm.
Yeah.
Mm.
That is the reality.
Wow.
So don't take your handsome men, I mean your handsome boys to your wife.
Mm.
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 Utamaliziwa.
Yani una vile msema wakujiita handsome tu, yani ile wakukarisha, eh.
Back in the days.
Usipeleke babu, wewe
Eh, eh.
Eh.
unapata uko na sura personal kama CassyPool, unapeleka boy kama huyu unampeleka huko, atakupigia bibi shehe.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
Because they are women, no, wako na crush. Na utaona bibi yako anasema, aki unajua huyo yeye aki, huyo aki, so unaweza mtu babu acha, utaharibu nyumba yako.
Mm. Mm.
Mm.
Nyumba yako ni kingdom yako. Kaa na mke wako na watoto wako kwa kingdom yako.
Yeah.
Ukitaka kukutana na Ian, kutana na Ian huko nje.
Mm.
Watu wengi wanakosea shehe.
Mm, mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Business yangu ni nini na wewe Mwafrika nikupeleke kwangu?
Mm.
Watoto wangu ni nini wakujue? Tukutane huko nje.
Mm, mm.
Yeah.
Yeah. So, wacha to go back to the destiny. Kuna siku sasa unasema ulitumwa kwa bank and that's how ukamit.
Well, si kutumwa bank, nilikuwa naenda kuchukua do kwa ofisi ya mshikaji kwa sababu alikuwa ananiambia njoo kuja uchukue, ndio uchukue vitu kadhaa ndio uende nao mtaani.
Mm. Yeah, yeah.
So I met this guy anaitwa Donald Manyala.
Mm.
Donald Manyala ni msee mwenye babake by then alikuwa ni MP wa Lurambi. Anaitwa Manyala Care.
Yeah, yeah. Mm.
Walikuwa na jamaa mwingine anaitwa Steve.
Mm.
So tuko kwa gari tunapiga story, nimechachisha.
Mm.
Hawa wanacheka, wanacheka. Tukifika pale Odeon tukishuka, akanidunga kadi.
Mm. Mm.
Akaniambia bro, Nimenaisika sana na stori zako.
Mm.
Unaweza kuwa mwanasiasa. Nikamwambia mimi siwezi babu, mimi sijai. Wewe ni mwanasiasa njoo. By then tumetembea na wakina wakimbizi sasa.
Mm.
Unajua bado sija kumentionia kuhusu wakimbizi, wakina Refiga, wale ndio washikaji wangu.
Yeah, yeah. Yeah. Mm.
Akaniita kwa chama inaitwa Vipa Progressive Alliance.
Mm.
That was a political party. Nilikuwa paka na wakina Alfred Keter, wakina Sudi, watu wazito wote.
Yeah.
And then I became vocal in that party.
Mm.
So siku moja watu wote ni broke wameketi, including sasa nitakutajia majina utashangaa.
Yeah, yeah.
The current MP for Kitutu Chache anaitwa Anthony Kibagendi, was the chairman of the party.
Yeah. Mm.
Oscar Sudi alikuwa ni mtu hivi hivi, alikuwa ndo party deputy leader.
Mm.
Mm.
Mdosi mwenye alikuwa tuko naye mmoja anaitwa Sadat Mwindi, ambao alikuwa ndo manager wa Papa Dennis.
Mm.
Patia point.
Yeah.
Alfred Keter tunakaa naye juu ya mawe, tunaongea, tunaombana fair.
Mm.
Mheshimiwa huyu Kosing mwenye sasa sasa ni mkubwa sana had nothing.
Mm.
Hana wasema wametoka from nowhere.
Yeah.
So tumeketi pale tunaongea. Wakasema sasa chama ndio tumeanzisha, tutafanyaje? Sasa hiyo watu wenye wanavuma ni wakina Nyambane na vijana tugutuke.
Mm.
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 Big Ted Nyambane, Big Kev, tuna admire.
Yeah.
Hey, maze tukikuwa kama wase tutakuwaje?
Mm.
Mm.
And finally tukasema tunaenda ku approach Kalonzo Musyoka.
Yeah.
So mimi ndo nikajiweka kitanzi. Tukaenda tukanunua suti ya 2500 pale chini Moi Avenue, suti yangu ya kwanza.
Mm.
Tulikuwa na jamaa mmoja mwenye sasa hivi ni chief of staff kwa Moses Kuria, anaitwa Philip Koech.
Yeah.
So Koech akaniambia, bro, ni aje? Tunaenda kubuy suti.
Mm.
So mimi sina do, boy wangu Koech ana do. But Koech akaniambia ina shida, tutaorganize, mimi nitaorganize na seeds wewe. So kuna dem fulani ambao namuheshimu, salute.
Mm. Yeah.
Yeye ndo sasa chair lady wa Media Council, hizi Media Council, anaitwa Susan Karago.
Mm.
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 Aliofa kununulia suti.
Mm.
Big up. Alinipigia juzi simu kutoka Amerika akasema, mazee, I'm proud of you.
Mm.
Alitununulia suti ya 2500.
Mm.
Nikavaa nikavimba kama kiboko. Pam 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 pam.
Mm.
Tukaenda kwa Kalonzo. Tukasema sisi ni vijana Progressive Alliance, tunataka kuona Kalonzo Musyoka. Sisi ni hatari sana. Sisi tukajipiga kifua.
Mm. Mm.
Babu tukaingia tukapata Kalonzo Musyoka. Ehe, ehe, ehe.
Mm.
Tukaitwa Machakos.
Yeah.
Akiama ndo tukaingia hivyo, nikajipiga kifua nikaenda kusimama MP.
Mm.
Kusimama MP Kasipul Kabondo, sikuweka hata poster babu.
Kasipul Kabondo amesimama sana Wiper.
Nisimama na Wiper.
Yeah, yeah.
Napata point?
Mm.
Nikapewa pesa za posta.
Mm.
Shida ilikuwa mingi sana, posta ingengoja ndugu yangu.
Mm. Yeah, yeah.
Mm.
Nikatoka, nilikuwa naishi kwa nyumba ya 3500 Pipeline.
Yeah.
Na kupata pesa ilikuwa ni shida kulipa hiyo nyumba pipe.
Mm.
So vile nilipewa tu pesa kidogo, nikasema ni upgrade kidogo, niingie one bedroom penye naweza ambia mtu good night nikienda kulala.
Mm. Sikumwave.
Eh, eh.
Unaambiaje mtu kwa bed sitter good night? Hiyo unadhulumu nyumba. How do you even tell someone?
Yeah. Yeah, mnaangaliana tu.
Eh.
Mm.
Yes.
Mm.
Nikaingia one bedroom, tukasukuma hivyo, ndo tukakutana na Pogisho, ndo Pogisho akanipa network.
Yeah.
Ni maneno mingi sana naweza ongelea, but wacha tuweke ikimbia kwamba that's how I ended up becoming the person I am today.
Mm. So Pogisho unafikiria alikupatiaje chance because you are a young person? What did he see in you? What do you think aliona?
Well, there are things I can say because I believe I've been following your show.
Yeah, yeah.
You don't believe in Christianity or whatever.
Yeah, I know. Yeah.
Now, me personally, I think ilikuwa ni spiritual connection.
But I respect people's. Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Na nilikuwa na favor kwa macho ya Pogisho
Mm, mm.
through my friend called Philip Koech.
Yeah.
And Philip alichangia pakubwa sana kwa kunipeleka kwa table, because Philip was the personal assistant to Pogisho.
Yeah. Oh, okay.
But anytime angepata opportunity ya kunileta kwa table, alikuwa ananiambia, bro, come, come.
Mm. Mm.
Bora tu uoge, piga rangi, come.
So Pogisho kwa anajua nimesimama Cassypool. Ndo jina Cassypool Kabondo ilitoka hapo.
Yeah.
Mm.
Mimi siitwi Cassypool, hiyo sio jina
Mm.
Yeah.
yangu.
Yeah. Mi of course mi ni mjaka, so najua Kasipul ni place.
Unapata point? Cassypool, we are only two people. I mean two nini, a place and a name.
Yeah.
Nobody akona jina yangu anaitwa Cassypool.
Mm.
Ukisikia mtu anaitwa Cassypool, mlete nimweke kwa cell. Hiyo jina hafai kuwa na mtu yote.
Yeah.
So akanipeleka siku moja kwa sitting yenye imebeba Pogisho, Patrick Kwako, wazito wote wameketi. Nikajua sasa hapa ndo God lazima afanye mambo yake.
Yeah.
Tan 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 tan, nikafungulia babu. Pogisho anacheka paka naanguka, wanamuokota wanamrudisha. Na huwa mdosi. Mdosi akasema siku kwanza tunapitia bana, unakuja unaketi bana, pitia pitia. So jamaa kwanza anajua niko idle. Lakini navimba kabisa, halo halo, mpaka nikanunua kifungo ya gari shehe.
Bila gari.
Yes, mimi nilifanya vitu na imani bro.
Eh.
Kuna siku nilienda conference na kwambia sasa vile God alifungua mlango wangu.
Yeah.
Tulikuwa na jamaa anaitwa Anthony Kibagendi ambaye ni current MP. Akaniambia Cassypool, tunajua mulo ni shida asubuhi kukunywa chai. So kwa sababu tumetengeneza jina kidogo, tunaitwango hizi vitu kama hizi ma conference za political nini nini, ku launch product. So tuko na nini ya kujua kila hoteli iko na mambo gani.
Yeah.
So tunaamuka tuko na vitambaa mbili. Mimi niko na handkerchief mbili ya jasho na kupanguza viatu. Viatu ilikuwa inapigwa rangi, yani kufa kupona hiyo, yani mtu akufe. Lakini viatu ikuwe safi na shati inaoshwa usiku inafanywa fop fop na inapigwa pasi.
Eh.
Unapata hiyo point?
Eh.
Yeah.
Bro, tukiingia kwa hiyo conference unadhania wasee wako na noti kishenzi.
Mm.
Hello, how are you? Hello, my name is Dr. Cassypool.
Mm.
Yes, aspirant Cassypool Kabondo, former MP. Wajamaa wamejua na kumbe tumeenda kuenda China sambusa.
Yeah.
Mm.
So jamaa wangu akawa ananipigia koda, ananiambia fungua ukurasa. Ukurasa sasa ni sambusa 4, sip moja ya chai. Hiyo ndio ilikuwa ni rule. So unajua wanazitandasa pale hivyo.
Yeah.
Na chai ni kikombe kadogo, lakini sasa unapiga sambusa 4 ndio ukunywe maji kusustain the whole day. Ikifika jioni kuna watu wanafanya dinner ya kulo. So ilikuwa wanafanya kitu inaitwa lapovona. Ndugu yangu kama hujapitia hiyo ujue bado hujapitia.
Mm.
So lapovona tunapita kwa hoteli jioni, tunaangalia nini na launchiwe. Hello, hello, hello.
Mm.
Tunaingia tunapiga dinner babu. Ndio tuende tumelala kwa sababu hatuna chaku. So siku moja ikaangukia kuzuri shehe. Tumepiga lapovona tukakutana, kuna conference. So tukasema tuna register conference ya 4-5 days ya mayouth na nini. Nikasema niko na siku tano kukula hapa. Nikaingia shehe, nikaandika jina yangu Kevin Onyango Odhiambo, papap papap, ID number, where from, Cassypool. Bro, kumbe ndo platform ya kuchange maisha yangu.
Yeah.
So naingia kwa hiyo conference nikunywe chai na nionekane, niende shughuli yangu saa 7 nirudi saa 6:30 nikae kwa hiyo conference. Kwa sasa nasikia nini shehe? Nikule lunch, nitoke, ni sign. Bro, siku ya mwisho, oh, watu wenye wana travel kwenda village na up country, please the other side watu wanaenda huku, nyinyi wa Nairobi, thank you very much for coming, thank you very much. Kwenda huko bro, kulikuwa kuna per diem. Nikapata 42,000.
Yeah.
Mtu mwenye hajai shika 10,000 imeshikana. Nikachizi, nikafetuka bro. Bro, nikaenda kwa nyumba nimechanganyikiwa. Nifanye nini naidu? Kitu ya kwanza ikaniambia you need a driving license because one day you'll drive your car.
Yeah. Yeah.
Kitu ya pili ikaniambia you need a passport because one day you'll fly out of the country. Kitu ya tatu akaniambia as you wait for your car, nunua kifunguo ya gari ya Mercedes.
Ni how much?
Nitumie kama kitu 4, 4, 4, 5,000.
Yeah.
Kwa kifungo ya Mercedes.
Nikaenda huko chini,
Mm.
Sikile logo, unani tu
Eh, eh.
ile logo bora imewekwa logo juu nini nini nini.
ile logo. Yeah.
So what I used to do, na simu mzuri lakini kwa nichinua kwa zilikuwa kizimu hapa lazima watu wafunge masikio, lakini ni zile wa kijana.
Eh. Heavy duty.
Nikarudi na suti nikaongeza na shati. So nilikuwa nikiingia nikiweka hizo vitu hapo juu naweka kifunguo ya gari, lakini bro ilikuwa inanikosti kwa sababu watu wananiwacha saa 7 ya usiku na saa ingine ni pale penye ni Karen. Kuna siku nilitembea Karen bro, na nakumbuka nilitembea kutoka pale golf club
Eh. Eh.
Eh.
All the way mpaka shopping center Karen, gari tulipata saa 12. Nilisimama kwa hiyo baridi, gari za Ngonga zikuje. Kiburi ilinifanya nikasimama mpaka asubuhi.
Yeah.
Bo, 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 nikaingia gari.
So umesunda ki kwa mbali hiyo time, eh?
But I'll tell you,
Mm.
Ah,
trust the process.
Yeah.
mm.
If you have a vision, God will definitely
Mm.
Mm. Mm.
create way na provision for that.
Mm.
Nini? So God akani bless na gari nini yangu na miliki, na ukitaka kujua ni kali sana, nilipewa ML 320.
Yeah. Mm.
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 320. Kwa hiyo siku yangu hiyo.
Mm.
Aya, wachana hiyo, nikafly bro, mimi been to Europe, nimekuwa sijatembea, yani nimepanda ndege mpaka nikachoka na ndege.
Yeah, yeah.
God akawa ananiprepare chukua. Ningekuwa mjinga ningesema niende nipige sherehe.
Yeah, yeah.
Mzinga, wekelea mzinga kwa meza bro.
Mm.
Ita mabeshte. But God aliniambia chukua passport.
Mm.
God aliniambia chukua hiyo. Whenever una test God na kitu, God ana create.
Mm. Mm.
Na nikapata connection.
Yeah.
Yeah.
But sasa nini, mi bado najua, bado niko stuck hapa kwa vile uliachwa Karen, eh? So nataka kujua vile sasa now the first deal, how does the first deal happen? How do you find yourself now in real estate? Because najua yes ni Poghisio, but yeah, natry to get your connection.
Yeah. Now Poghisio, I became close to Poghisio and I submitted under his authority.
Mm. Yeah. Mm, mm.
Nikakubali kwanza is like a mentor to me.
Yeah.
Vijana wengi whenever they are given opportunity or they meet great men, wanahisi wanataka kuwa the same level now.
Mm. Mm. Yes.
Wanahisi ya kwamba huu ni bona, huu ni mtu wangu. Mimi kuna mtu sahi mwenye namheshimu, namtambua.
Mm.
Na si ati sina kitu, na hela mimi.
Yeah, yeah.
Lakini kuna godfather wangu na Poghisio, whenever nikiingia kwa nyumba yao, nikipata mfanyakazi anapiga pasi nguo, napiga pasi, namwambia toka, acha nipe hiyo pasi nipige.
Mm. Mm. Mm.
Viatu ya mzee imepigwa rangi.
Mm.
Vile niko mkubwa hivi.
Yeah.
Cassypool.
Mm.
Kuna rafiki yangu, sio rafiki yangu, ni mentor because he's not my friend.
Yeah.
He's above, way above me.
Yeah.
Anaitwa Toma Yeko Kundi.
Mm.
Ni wakili.
Yeah.
That man akichukua simu anipigie. Hello Cassypool.
Mm.
Wacha ujinga ABCD na shake.
Mm.
Kijana akipata mtu ameendelea kwa maisha, amemtangulia, nataka mkua kwa poa. Mbona tu ni Cassypool?
Mm. Mm.
Nilisubmit kwa authority ya Poghisio, akanivuruta kwa network yake.
Mm. Mm.
One day this company inakuja ku launch.
Mm.
In fact wamesha launch, lakini wanataka fedha kutoka kwa Poghisio.
Yeah. Mm.
Na Poghisio was someone that apendi vitu za ongo, apendi vitu. Is a straightforward person, I'll tell you for free.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Na ndo umeaisikia hana scandal yoyote.
Yeah, yeah.
So these Chinese people wanakuja, yeah, wananiona kanda Poghisio, what do you do?
Mm.
Nikajipiga kifua, niko into real estate.
Mm.
Ah, that is lovely, that is lovely, that is lovely.
Okay, okay. Mm.
So can you get us somewhere in Karen so that we can have...
Yeah, okay, okay.
Okay.
Mm.
Napiga okay babu, lakini babu nimeisha ndugu yangu shehe.
Mm.
Mm, mm.
So the day niliwapeleka kuona shamba, nikaona convoy paka president wa the company anakuja, nikajua hala, alhamdulillah wa barakati mashallah.
Yeah. Ni kumebadilika.
Mm.
Mm, mm.
Babu, hapo ndo nika end up.
Mm.
Na vile nilifanya, wale marafiki zangu wote wenye warafiki za Poghisio wote, niko na nataka kubuy nyumba, nataka kubuy nini, nataka kubuy nini, and I ended up and I'm more.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Okay. Alafu sasa story ni vile ulikuwa like at the height of it, eh? Vile ulikuwa na live dangerous, vile ulikuwa unasema ulikuwa unachaga wife na nini na nini. Kuna hii time mpaka ulikuwa involved na makombi, like mnachapa madem kombi. So nataka kujua iko nene, iko nene.
Ay, ay, ay.
You put yourself in that position.
Au jamaa anaachilia za ndani zeka, anaachilia.
Yeah.
Babu, unajua mimi ni kiongozi bwana, I'm the next president.
Hii ni nini?
Babu, unajua hivyo?
Hii ni your past. It's your past.
Unajua mimi sahi nagombea kiti ya udikon kwa kanisa, shehe.
Yeah. Yeah. Sasa hii ni testimony.
Sasa watu wakiona hii maneno watasema deacon, deacon kumbe ako mambo mbaya sana sana.
Yeah.
Well, as a young man was growing up na excited with life,
Mm. Mm.
Mm.
na una meet different people na exposure yenye hukuanga nayo, watu wanakuambia the way to go is just to have good time because and everything.
Mm. Yeah. Mm.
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 Weed is everything.
Yeah.
Alcohol is everything.
Oh, ulikuwa mtu wa njaga.
Let me tell you, I've done it all.
Yeah.
Kitu yenye sijai guza kwa maisha yangu ni hiyo.
Hizo. Yeah, okay.
And I'll tell you, all those time my mom ungemwambia this guy is using drugs, angaikubali. Even people close to me wenye nawaheshimu,
Mm.
Yeah.
singeweza vuta weed na niende penye kuna
Mm.
Yeah.
mentor. Singeweza lewa na niende penye kuna mentor. Leo hii, hata leo hii, for the first time I think someone like Pogs anasikia kwa this guy used to smoke weed.
Yeah. Yeah.
Mm. Mm.
And I did not do it. Sikuifanya kwa sababu naipenda kuifanya, niliifanya kwa sababu wanaambia mazee, hii ndo sasa swag.
Yeah.
Mm.
And the things you cannot do when you are sober.
Mm. Mm.
Because let me ask you, kombi unaweza piga kama uko sober?
Mm.
You can't.
Ina depend, eh?
Okay, alafu
Unapata your point?
Mm.
So
hii kombi mko naichapia wapi? Ile hao ya Lavi ama? Lazima nijue.
wewe jua mbiko zilipigwa kama as people grow up, mbiko ziko na young men, so many young men out there, they are doing it.
Yeah.
And it's demonic to me because what kitu ni unachukua kutoka kwa mbiko, spirits ni unachukua, they're not, zina create stagnation na zina create delay. Sio kitu ya kawaida.
Yeah.
So we did it. Na nilikwambia kuna watu wengi sana wananizunguka.
Yeah.
So at some point kuna rafiki yangu mmoja back then ana record, bro, the whole deal.
Yeah.
Mm.
Na ndio ujue shetani unaweza kuishi, the devil is within. Na juzi niliambia wase gospel artist, ma artist, ya kwamba something surprising is that we used to do with gospel artists
Yeah. Ah, oh, okay.
when they are very famous.
Mm.
Ndio walikuwa hapo tu hao pia wako uchi tu.
Bro, watu wenye wameharibika hii town ni gospel artist.